Mtazamaji wa Ayo TV ni exclusive na Shamsa Ford, na tumemtafuta kwa sababu ya post yake. Baada ya kuposti, mitandao ikaweza kuchangamka sana kutokana na ile post yake. Tunaye kwenye exclusive na atazungumza kuhusiana na hilo. Mambo uko fresh?
Poa. Sawa.
Kitu ulichokiposti kama watu wameibua hisia tofauti tofauti. Ulifikiria nini mpaka ukaamua kuandika vile?
Kitu gani labda?
Umeposti kuhusiana na Irene.
Jana ilikuwa ni birthday ya Irene Uwoya. Nikaa nimeandika kwamba happy birthday mwanamke mzuri kuliko kote Bongo Movie. Ko watu ndo hapo waanza kutiririka, kuongea, sijui na nini. Yani mambo mengi sana. Yani kiasi kwamba imenishangaza. Ndio maana leo nilivyoamka baada ya kuona nimetukanwa sana DM, watu wananitukana, yani afu ingia most of them ni wanawake. Kwamba like ana uzuri gani huyo? Si kitu gani, kila mtu anaongea ile lake. Kwa ndio maana leo nikaandika nikasema ni ukweli lazima niseme, kwa sababu unajua wanawake wengi huwa hatupendani. Na mwanamke kukuta kumsifia mwanamke mwenzie ni nadra. Yani sio bora roho yake wenye nyeupe sana, ni yani haiwezekani. Sasa mimi ni mtu ambaye nikiona umefanya kitu kizuri lazima nikusifie. Nikiona una kitu ambacho kweli unatakiwa kupata sifa, kwa nini nisikusifie? Kwa nikaandika hivyo nikasema ni ukweli ni mzuri, na kiukweli wewe unamuonaje Irene? Irene ni mzuri, na mimi kwa macho yangu mimi ninavyomuona. Yaani katika Bongo Movie wanawake wote, yani namaanisha wanawake wote Bongo Movie, Irene kawazidi. Yani lazima tukubali tu.
Hata wewe kakuzidi.
Mimi hajanizidi, mimi namba 1 namba 2.
Ako na wewe uko kwenye Bongo Movie la wewe ndio unaongoza na
Hey, mimi namba 2 afu anakuja Irene Uwoya. Mimi namba 1 afu anakuja Irene Uwoya. Lakini kiukweli Irene ni mzuri. Yani lazima tuseme ukweli. Yani Irene ni mzuri. Yani kwa vitu vya muonekano, yani kakamilika kama mwanamke. Yani ni mzuri. Na sijaona mtu akumfikia, sijaona.
hujaona kwamba itakuletea tofauti labda na Bongo Movie wenzio? Wengine wakaona kwamba kama unatafuta ile kutembelea kiki ya Irene.
Hamna kitu kama hicho. Yani mtu ambaye anafikia vitu tofauti ni mtu ambaye naweza nikasema na roho mbaya, hapendi kumsifia mwenzie. Kwa sababu unajua uzuri wa kitu ni macho unavyoona. Kuna kitu kingine ukasema msichana ni mzuri, alafu mimi nikaja nikasema mbona ni wa kawaida sana. Lakini kuna mwingine ukasema wa kawaida utakuwa ni mwanga. Sasa Irene utasemaje wa kawaida wakati una macho na unaona? Yaani Irene ni mzuri, mimi namuona ni mzuri kakamilika, ni mzuri. Na si mimi tu peke yangu. Hata ambao wanakataa ni roho mbaya, wivu, kutopenda kuona mwingine baka kuzidi kitu hiki. Na sasa ni wanawake. Hamna hata mwanaume mmoja aliyoponda. Unaona watu wanaona, kweli Irene ni mzuri, lakini wanawake, amemzidi huyu. Kanizidi mimi. Wengine wasanii umeamua kama unanitumia message DM. Umekosea na maana sisi ni wabaya. Sijui na nini.
Mfano msanii gani alikuta?
Yaani of course sisi kumtaja sababu kuweka mambo ya lumbani yanzileta ugomvi, lakini mimi nikawa najibu tu short nitoe, jamani mimi sijakuona, mimi muona huyu, kwani kuna kitu gani? Mfano ungekuwa umekusifia wewe ungekasirika, usingekasirika? So mimi ndicho nilichokiona machoni mwangu na akili yangu namuona Irene Uwoya ni mzuri, na tangu nilivyojiona na Irene Uwoya mpaka sasa sija kumuona kichujo uzuri wake. Lakini kuna wengine ambao tulikuwa tunaona wazuri, lakini sasa hivi wamegota. Umeona eh?
Na hao wasanii walikuwa ni wa Bongo Movie au wa Bongo Flava?
Of course yes, Bongo Movie wengi walikuwepo ambao walikuwa ni wazuri, lakini sasa hivi sijui ni ukubwa, sijui ni nini, majukumu, sijui ndio vyuma vimebana. Yaani
Na nani, yani wewe tupe mfano ambao unaweza kwenye Bongo Flava ulimtolea mfano Ray C. Kwenye Bongo Movie ambao unaona kidogo kama vyuma vimebana au ni nani?
siwezi kusema mwenzangu, maana nilivyotukana tu inatosha, sitakutukana tena. Sitakutukana tena. Yaani in short tu ndio hivyo kwamba wamenitukana au wamechamba, wamekasirika, ona kwa nini? Yaani ina maana wengine sisi wazuri mzuri tu Irene Uwoya. Lakini mimi kwa upande wangu ndivyo ninavyoona tangu zamani, na siwezi kuificha na nasema ukweli, na nishakumwambia Irene mwenyewe ukweli live kwamba Irene unajua ni mzuri sana. Yeye namwambia hivyo na anachekaga tu mama Terry bwana hivyo. Lakini ukweli ni mzuri na hamna anayemfikia Bongo Movie nzima. Irene ni mzuri.